Miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanagusa hisia za watu wengi sana kwa namna wanavyoendesha maisha yao ni Bwana Mwijaku. Mwijaku amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wamechagua mfumo wao wa tofauti kabisa wa maisha, na wala yeye hatishiki na wala haumshtui kwa lolote lile kulingana na kile ambacho amechagua kukiishi. Ameonekana akiwa ndani ya ofisi za Hamisa Mobetto, na kitu kinachozungumzwa ni wazi kabisa kwamba anamhusisha Hamisa Mobetto na ndoa ambayo inatarajiwa hivi karibuni. Watu wengi wamejivicha maswali kwamba anamaanisha nini Mwijaku? Je, ametumwa na Harmonize kwenda kwa Hamisa Mobetto kubembeleza ndoa, au kaamua yeye mwenyewe kwa mawazo yake na maamuzi yake? Ni swala ambalo kwa namna moja ama nyingine limetia vigugumizi na mawazo sana katika vichwa vya watu. Lakini kwa upande wake yeye Mwijaku alikuwa na haya ya kuzungumza. Kwanza kabisa, baada ya kufika katika ofisi za Hamisa Mobetto, tunafahamu alichokifanya kule ni kueleza hisia zake, lakini pia namna ambavyo anapendezwa na kila anachokifanya Hamisa Mobetto, anapovutiwa na jitihada zake. Lakini kingine ni kututhibitishia kwamba ndoa ipo karibuni, hivi sasa kuna ndoa, kwa sababu video ya pili aliyoiweka amesema inshallah, amenihakikishia mwaka huu hapa hapa nyumbani Tanzania ataolewa na nikae tayari kupokea mahari yake inshallah. Harusi itafanyika Uwanja wa Taifa, shamba la bibi, na itakuwa live kupitia kituo fulani hivi cha television. Asante kwa kuniheshimisha kaka yako Hamisa Mobetto, na waza safari ya Ulaya sasa nijiandae. Ni kitu ambacho amekizungumza, na hiyo ni video ambayo anaonyesha kabisa kwamba alikuwa ofisini kwake ambako Hamisa Mobetto alichelewa kidogo kuondoka ofisini na akaweka ujumbe huo. Kwa nini watu wanahusisha safari yake kwa Hamisa Mobetto na Harmonize? Hii ni kutokana na wimbo ambao Harmonize aliutoa hivi karibu, I mean ameurekodi hivi karibuni na kuthibitisha kwamba kuna mtu kaimbiwa, kuna mtoto wa mtu mle ndani kaimbiwa, na moja kati ya kipande ambacho kinasikika katika wimbo huu ambao anasema ni watatu katika nyimbo saba ambazo amezirekodi katika usiku mmoja, ni wazi kabisa kwamba kuna mtoto wa mtu kaimbiwa, na watu wakaoanisha mashairi hayo kwenda kwa Hamisa Mobetto moja kwa moja, kwa sababu ndiye mrembo ambaye alimweka kwenye wallpaper, na watu wakahusisha moja kwa moja kwamba basi huyo ndiye ambaye amemuimbia humo ndani, na mtu ambaye inafahamika wazi kabisa kwamba ana mahusiano yake na ana mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ni Hamisa, na yeye alichokizungumza mle ndani ni wazi kabisa kwamba inaonyesha dhahiri ni kitu anachoenda kukifanya kwa Hamisa, I mean kwa Hamisa Mobetto. Sasa katika video ambazo ameziweka Bwana Mwijaku, nyingine akasema look at her, dada yake mia Hamisa Mobetto, mrembo wa Tanzania na kivutio cha dunia. Kwa maana ya kwamba mtizame dada yake mimi Hamisa Mobetto, mrembo wa Tanzania na dada yake mimi kivutio cha dunia. Bado hakuishia hapo, baadaye akaja akatujuza namna ambavyo mtu anatakiwa kuwa na subra na unapofanya maamuzi usiangalie chochote. Hapa sasa ndipo ambapo watu wengi wakaja kuhusisha kwamba aha, huyu kwa sababu tangu amerudi kwa Harmonize amekuwa akifanya mambo mengi zaidi ambayo yatamfurahisha Harmonize, lakini pia yatamtengenezea mazingira mazuri zaidi yeye katika nafasi yake kwa Harmonize. Aliweka picha nyingine na akaandika caption inayosomeka hivi, naomba ninukuu kama ilivyo. Aliandika fact: tumia dakika chache sana kufanya uamuzi na siku nyingi kufanya utafiti. Wanaume wengi wanaongoza kwa kuhonga huwa na mkono mfupi wa kuhudumia familia zao pamoja na kuwajali wazazi wao. Ni kazi rahisi sana kumkuta mwanaume anakunywa pombe baa ya shilingi 200,000 kwa usiku mmoja, na mama yake mzazi ana pea mbili za kitenge, bila kusahau wazazi hawana uwezo hata wa kununua kilo 1 ya nyama. Ila ni kazi rahisi sana kumpangia mwanamke kimada chumba na kumnunulia kumpangia mwanamke kimada chumba na kumnunulia gari kimada, wakati ada ya mwanao hawezi kulipia. Nitajie mtu anayemtolea Mungu fungu la 10 ambaye hana mafanikio katika maisha yake.
Nionyeshe kijana yeyote ambaye huwatumia wazazi wake pesa za matumizi ya nyumbani ambaye hajastawi katika maisha bora na yenye tija. Kila palipo na baraka ya wazazi pana hazina ya mafanikio daima. Jitahidi mara nyingi kuwapa wazazi faraja ili wakunenee maneno yenye baraka na hazina ya furaha yako katika maisha yako. Manunguniko huleta laana katika maisha ya mwanadamu na maneno ya baraka huleta mafanikio katika maisha. Ni wakati sahihi wa kuwapa faraja wazazi wetu kwa upendo wa na asilimia chache ya tukipatacho ili maisha yetu yawe na baraka. Mama unaweza ukamtumia doti mbili za kanga na akakuombea dua na baraka kwa Mwenyezi Mungu, ila unaweza kumnunulia kimada wako iPhone 15 na akakuomba tena umnunulie na airtime pamoja na Brazilian wig, sababu wamejaa laana na ndio wanaovunja ndoa za watu kila uchwao. Kama upo kwenye ndoa, basi hakikisha unapata baraka kutoka kwa mwanamke bora ambaye ni mkeo, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu katika maisha yako. Kisha unapata baraka za wazazi kwa sababu ndio nguzo bora katika maisha yako. One of the greatest titles in the world is parent, and one of the biggest blessing in the world is to have parents to call mom and dad. Love is my religious. Mwishoni hapa amemalizia na Kinyakyusa kidogo ambacho kinasomeka hivi kwa lugha ya Kiswahili. Anasema moja kati ya heshima kubwa, mataji kubwa zaidi katika ulimwengu ni wazazi, lakini moja kati ya baraka kubwa kuliko zote katika ulimwengu huu ni kuwa na wazazi ambao utawaita mama na baba. Upendo ndiyo dini yangu. Akaweka hivyo. Moja kati ya kitu ambacho watu wamecomment sana kupitia hii ujumbe. Ni ujumbe mzito by the way, na lazima tukubali na kuunga mkono kwamba ujumbe ambao ameuandika Mwijaku si ujumbe mdogo hata kidogo. Ni ujumbe mzito ambao unagusa hisia za watu wengi sana. Lakini kuna mwingine hapa akasema, nadhani unazidi kumpa heshima Harmonize kwa kumjengea jumba mama yake. Na tukianza kuoanisha matukio, huku unamsifia Harmonize, kule unamsifia Hamisa Mobetto, mwisho wa siku ni ndoa kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto. Hilo ni wazo la mtu mwingine kabisa. Lakini mwingine akasema mna pointi kichwani ila mmezikalia kutwa kubishana na tajiri Mwambino. Wewe kuwa motivation speaker tu huku unakuweza. Huyu mwingine akasema kule hakuna pesa, hakuna pesa huko mzee, akimaanisha kwa Diamond Platnumz. So ni mambo mengi ambayo yamezungumzwa na Mwijaku humu ndani na watu kibao wametoa maoni yao, kama ambavyo wewe pia una haki ya kutoa maoni yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata kila video zetu zinapofika hewani na wewe uweze kutoa maoni yako. Lakini si hicho tu, pia moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, kama ambavyo wao wana haki ya kutoa maoni yao na wewe una haki yako ya msingi kabisa bila kubuguzwa, bila kuguswa na mtu yeyote. Je, unahisi kitu ambacho watu wanakizungumza kwamba Mwijaku anaendelea kupalilia ugali wake kwa Hamisa pamoja na kwa Harmonize ni sahihi, au yule jamaa ambaye yupo na Hamisa saizi anaweza kawa ndiye mume wake halali wa ndoa? Basi tuandikie kwenye ulimwengu wa comment, mimi na wewe tutakuja kujadili hapa. Hatua TV with you everywhere.